Na maafisa wa polisi katika eneo la Kitaingo, Kilome, kaunti ya Makueni wanamsaka mwanamume anayedaiwa kumshambulia na kumjeruhi vibaya mkewe waliyetengana.
Naomi Ndanu anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Sultan Hamud kufuatia madai kwamba mumewe alimkata kichwani kwa panga na hata kumuuma masikio wakati wa makabiliano kati yao.
Naomi Ndanu anaendelea kupokea matibabu kufuatia shambulizi kali ambalo limewashangaza wakazi wa eneo la Kitaingo, Kilome, kaunti ya Makueni. Naomi anasema alihadaiwa kutembelea nyumbani kwa mume wake waliyetengana kwa kisingizio cha kuchukua vitu vyake, lakini badala yake akatumbukia kwenye mtego.
Ni vile tu niliponyoka tu, tuseme tu ni bahati ya Mungu. Ingekuwa sahihi hata siko uhai.
Muda mfupi tu baada ya kuwasili, alishambuliwa kwa kifaa butu.
Akaniambia leo ni siku yako, hautawahi julikana tena. Na akachukua rungu hii ya Masai, ndio alikuwa ananigonga kichwa nayo. Ndio hiyo kichwa yote imekatakatwa, yote nimeweka mauzi.
Ndanu anasema kipigo kilizidi na kumwacha akiuguza majeraha mengi.
Akachukua panga, ndio nilijaribu kuzuia na hii kidole nayo akanikata. Akanikata hapa hivi kwa shingo na panga. Sasa na mimi nikajaribu kutoka juu yako kwa amefunga mlango na konji.
Dr. Raphael Matata wa hospitali ya kaunti ndogo ya Sultan Hamud alithibitisha kuwa Ndanu alipata majeraha makubwa na kupoteza damu nyingi, lakini kwa sasa hali yake inaendelea kuimarika.
Sustained a deep cut wound on the neck, running from the mouth up to the neck, then several other deep cut wounds on the head. So we were able to arrest the bleeding and managed to suture all the wounds and dressed. So far she is doing well.
Vyombo vya usalama katika eneo hilo wanasema hii haikuwa mara ya kwanza kwa Ndanu kuripoti vitisho kutoka kwa mshukiwa. Akiwasiliana kwa njia ya simu, naibu chifu wa kata ndogo ya Kitaingo Steven Kasenga alithibitisha kuwa walijaribu kusuluhisha ugomvi kati ya wawili hao na kumshauri mwathiriwa kutowasiliana na mumewe.
We did a lot to help that woman, including kumwambia asahau nguo zake zenye ziko hapo. Na kama amekuwa anapigiwa simu, anashawishiwa aende, atikuja kuchukua nguo. Sasa unajua we cannot direct her.
Maafisa wa polisi wanamsaka mshukiwa ambaye ametoweka. Wamehimiza yeyote aliye na taarifa kuhusu mahali mshukiwa aliko kutoa ripoti katika kituo cha polisi kilichoko karibu. Maria nikiripotia Darubini Wikendi.